Cha wananchi kama unavyokisikia kwa kupitia mmoja mmoja, yani wote wamo kwenye vichwa ambayo tunazungumza sisi. Ili zoezi kwa kweli la huyu Lambalamba, tena ni mtoto mdogo, angekuwepo hata ungeshangaa kwamba huyu sijui malaika ametoka wapi mbinguni kuyaweza majitu mazito mazito. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zoezi lilipokuwa linaendelea kama walivyojieleza watangulizi, kweli alikuja kusaidia na sisi tukatamani, tukaridhika na kazi yake. Ikabidi bwana zamu na sisi ije kwetu. Ndipo raia mmoja hapa Igurusi anaitwa Mwasesi akaomba atolewe dubuasha lina matatizo. Alikiri kuwepo kuwa na matatizo lile dubuasha, alikuja pale alitoa. Sasa basi kiwingu ndio kikaja. Walijua wote hapa Igurusi watatolewa vitu vyao. Ukweli mkuu wa mkoa ni kwamba ndani za kaya zetu makunguni yamejaa, hayana dawa. Tunakuthibitishia mkuu wa mkoa, yaani kuna makunguni yani hayatoki hata tupige dawa kiasi gani. Sasa Lambalamba huyo alipokuja, kunguni zikawa zinapungua kidogo sana. Kwa hiyo sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watu wameweka kiwingu hapa, wanasema aondoke. Kwa hiyo hatukupendezewa na kitendo hiki wakati anatuponya. Maana nchi inaongozwa na watu waliokuwa na afya njema, sio watu walio hoi. Hata waheshimiwa wengine wapo wachungaji nao wanachangia ya masuala, lakini ukiwauliza mkuu wa mkoa kwamba wameokoa wangapi, wameponya wangapi, idadi, watashindwa kukuambia. Wao nao ni chachu ya kuchangia maovu, wakati wameshindwa kuokoa wagonjwa, kuwaombea, lakini Lambalamba wanapona. Yupo mtu mmoja hapa, kama yupo anaweza kapita mbele yako, macho alikuwa aone, anatumia miwani, amepita katika hospitali mbalimbali za taifa na za kimataifa, kakashindwa, lakini Lambalamba kamaliza, ametoa miwani, ametupa huko. Kwa hiyo uponyaji tunategemea kutoka wapi kama sio Lambalamba? Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naomba, niko chini ya miguu yako kwamba huyo aendelee atuponye ili taifa liwe na watu wenye afya njema na hana madhara. Na asiwepo mtu yoyote kuja kukurubuni. Sisi bwana tutakuwa hatuna mpango naye. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru kuja kwako, umeshuhudia wewe mwenyewe tunavyolia kilio chetu. Sasa wamemfungia Lambalamba hapa anafanya kazi. Sasa tunashangaa kuna huyu mtu aliyemfungia Lambalamba ana mazingira gani katika macho ya wananchi wako, mkuu wa mkoa? Wao anafanya kazi hapa hapa Igurusi tu hapa. Hey, asionekane.
Jordan Secondary School iliyopo Kunduchi Mtongani jijini Dar es Salaam, inayoendeshwa kwa kufuata misingi ya dini ya Kikristo, inatangaza nafasi za masomo kwa ada ya shilingi 600,000 utakayolipa kidogo kidogo kwa awamu. Wasiliana nao kwa simu nambari 0678 4778 69 au 0715 3407 49 na 0655 05 332 32 kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2018. Pia nafasi kwa resitas na QT. Shule hufundisha masomo ya sayansi, sanaa, biashara pamoja na masomo ya kompyuta. Shule ni ya kutwa kwa wanafunzi wa jinsia zote, ila nafasi za bweni ni kwa wasichana tu. Ewe mzazi na mlezi, mpeleke mwanao Jordan Secondary kwa ada nafuu.